Karibu sana ndani ya Ayo TV. Mwimbaji Peter Msechu amebainisha kupungua kilo 7 ikiwa ni siku 7 tu zimepita toka awekewe puto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila ili kumsaidia kupungua uzito mwilini mwake. Msechu ameelezea mafanikio hayo kwa furaha na kuonesha shauku ya kutamani kujua miezi 6 kutoka sasa atakuwa katika hali gani, kwani ndiyo atakuwa muda wa kulitoa puto hilo tumboni umewadia. Aliandika, niliwekewa puto Januari 25, 2023. Leo ni siku ya 7, nimepunguza kilo 7. Ina maana kila siku inazikwa kilo 1. Muhimbili mmetisha, asanteni sana. Mheshimiwa Rais wangu Dr. Samia, hii huduma umeileta nchini kwetu, hakika umekuja kunikomboa. Asanteni sana Wizara ya Afya kwa kuhakikisha mnajali afya zetu Watanzania. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, haki ya nani umetisha. Aliendelea kutoa shukrani zake kwa hospitali ya Muhimbili. Kipekee kabisa asante wataalamu wote wa madaktari kutoka Mloganzila. Haki ya nani mmebadilisha maisha yangu. Tayari ndani ya wiki moja tu. Mkurugenzi mkuu wa Muhimbili Profesa Janabi, kongole sana. Nasema hivi, hii ni wiki moja tu, kilo 7. Je, mwezi mmoja? Je, miezi miwili? Je, mpaka nitakapolitoa mwezi wa 6? Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa ameandika Peter Msechu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nikasema anajua maswali yatakuwa mengi kwa watu. Je, ni kweli atakuwa anapungua kilo 1 kila siku? Lakini pia nafahamu kuna watu watakuwa wanajiuliza gharama ya kuweka hilo puto ili kuweza kupunguza uzito. Lakini pia wanasemaga waga vizuri pia au waga vina effect zake, inaweza ikawa ni positive au negative. Imenifanya nimpigie Dr. Eric Muumba, huyu ni daktari bingwa wa upasuaji kutoka Mloganzila. Ni vitu gani ambavyo mtu haruhusiwi kuvifanya au kuvitumia?
Yaani sana sana ni kula vitu vya gesi.
Vitu
Kuna gesi kama soda au bia. Hivyo haruhusiwi.
au bia haruhusiwi kuvitumia. Na labda vitu gani haruhusiwi kuvifanya labda, au kazi ambazo haruhusiwi kuzifanya?
Hakuna habari kazi kama mtu mwingine yoyote wa kawaida.
Na labda ningependa kufahamu pia labda gharama ikoje kwa mtu ambaye anataka kupunguza uzito kwa kutumia puto.
Gharama kwa Mloganzila kwa sasa ni milioni 4,200,000.
Ndio. Ndio.
Hiyo inakuwa inajumuisha vipimo, baadhi ya vipimo vichache vya kuwekea puto, procedure yenyewe na puto lenyewe na dawa baada ya kufanyiwa vipimo hivi.
Na mtu kama Msechu tumeona tangia amewekewa sasa hivi amepunguza kilo 7 according na kile ambacho alikuwa amekiandika. Labda kwenu nyinyi ni kitu gani ambacho huwa mnazingatia kwamba hapa imefika sasa wewe kupungua kwako ni mwisho, labda tunalitoa puto au inakuwaje?
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo huwa mnaviangalia?
Siku za mwanzo, kama 10 za mwanzo, natarajia mtu apungue kwa haraka.
Ndio.
Umeona, anapungua kwa haraka, lakini baadaye anapungua, anapungua kama kilo 1 kwa siku.
Ndio.
Anapungua taratibu, naenda vizuri. Lakini akifikia size ambayo yeye mwenyewe anaona sawa sawa, tunamtoa.
Ndio.
Ndio akamtoa.
Ndio.
Na mategemeo kwa mwaka mzima nategemea apungue kama kilo 30, 20 mpaka 30.
Kwa mwaka mzima.
Kwa hiyo ya mwanzo, mwaka mzima. Ile ya mwanzo anapungua haraka, ndio tunategemea hivyo kwa sababu ni kitu kigeni na nini, lakini baadaye kuna time atapungua kidogo kidogo sana.
Okay. Na labda wanasemaga chochote ambacho kina faida basi hakikosi madhara. Kuna madhara ya kutumia kupunguza uzito kwa njia ya puto?
Madhara sijajua bado mpaka sasa hivi. Sijaona madhara yote.
Hamna madhara yoyote au hamjaona madhara yoyote?
Labda useme kwa mtu ambaye apate masharti anaweza asifanikiwe.
Ndio.
Yaani kwa maana asipungue. Lakini madhara hamna madhara yote.
Basi nikushukuru sana daktari, ndio hivyo tu nilikuwa nataka kuvifahamu vichache.
Karibu sana.
Asante sana.